This is what remains of the property belonging to Habib Abu Mohammed. Angry residents stormed his compound, accusing him of harassing their neighbor.
Hii fujo ilianza maana askari walikuja kuvunja hiyo nyumba ya mama kitu kama saa 10. Sasa vijana wakajikusanya pamoja, wakasema acha tukachome na mimi tukachome, tuka revenge kuchoma huyu mzee mali yake, kwa sababu kwa nini amekuja kuleta kotoda kuvunja mama hapa Watamu. So wa vijana wakaja hapa wakachukua matairi wakaweka hii gari moto hizi mbili wakaziacha hivyo zikichomeka.
Trouble started when police demolished a house that is said to have been constructed on a disputed piece of land that Habib Abu Mohammed claims to own. Police were acting on a court order when they descended on the property.
Tension ilikuwa kubwa sana, vijana wengi wamejitokeza kuja kuvamia hapa sehemu ili kumaliza huyu mzee, na bahati mzuri askari wa hapa walikuwa wengi sana na wakafika hapa kwa wingi ili kuja kufanya security hapa, na security ikawa mzuri. Tunashukuru ofisa ya OCS Watamu kushirikiana na sisi, akawa hapa na askari wake, na vijana wengi wakaondoshwa kwa tear gas na mabunduki asubuhi.
Kihakika ikianza, mimi nilipigiwa simu nikija, watu wako nje, gari za zima moto, ndio tukaingia kwa mlango wa pili, tukavunja mlango, tukawatoa, tukamtoa mzee na watoto wake na vijana wadogo walikuwa nyumbani, walikuwa hawawezi kutoka, wamejifungia na watu wengine wanazima hii gari.
Locals who claimed they were squatters descended on the private property in retaliation to protest alleged harassment by wealthy investors.
It is incumbent upon the government to send an investigator, to send the land adjudication officers, to send the land registrars to investigate and find out the position of this land. Either the National Land Commission to be involved so that we get to know the bottom of this matter.
5 people have been arrested following the fracas. For Citizen Live at 1, I am Anne Mawathe.